Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na alichokisema meneja habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi ndugu Ahmed Ally kuhusiana na swala la usajili ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, ikiwa zimebakia siku chache kabla ya dirisha dogo la usajili kufungwa, ambapo dirisha dogo la usajili linafungwa tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022. Kwa hiyo kufikia tarehe hiyo, Simba Sports Club kwa wale wachezaji ambao wameweza kuwasajili basi watakwenda kuweka mbele ya hadhara kwamba wachezaji hawa wamesajiliwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi na ni wachezaji halali wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa kupitia ndugu Ahmed Ally ameweza kuthibitisha kwamba Simba imeweza kukamilisha baadhi ya sajili za wachezaji tishio barani Afrika, na usajili huu utakwenda kuwaumiza watu wengi wale ambao hawaipendi klabu ya soka ya Simba, akimaanisha kwamba Simba ijayo ni Simba ya moto, kwa sababu tunashuhudia Simba sasa ina kocha Mbrazili Roberto Oliveira, wenyewe hupenda kumwita Robertinho kwa kile ambacho anakifanya ndani ya uwanja kama kocha. Kwa hiyo kwa upande mwingine Ahmed Ally ameweza kujitamba na kusema kwamba Juma Mgunda ataendelea kuwa kocha msaidizi, na wakati anacheza mpira alikuwa striker ama mshambuliaji, na kocha mpya wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Robertinho wakati akijisakata kabumbu huko Brazili alikuwa mshambuliaji. Kwa hiyo Simba ijayo ni Simba ya moto kweli kweli. Sasa ili Simba hiyo ya moto, tayari kuna baadhi ya wachezaji ambao wameshindwa kuonyesha viwango sahihi katika michuano ya Mapinduzi Cup, basi kocha Robertinho ameshawafikiria mbali na tayari ameshakabidhi faili wa wachezaji ambao hawataki ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini za ndani kabisa kupitia Ahmed Ally ni kwamba kuna majembe mapya yanatua ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa ajili ya kwenda kuongeza nguvu ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. E bwana, kabla ya kuendelea mbali, kama unaipenda klabu ya soka ya Simba Sports Club, kama ni mwana Simba kindakindaki na unaitakia Simba mafanikio, hebu nenda eneo la kulaiki, kalaiki video hii kwa sababu utakuwa umeionyesha Simba unaipenda kweli kweli. Alafu nenda eneo la comment, ka comment kwa upande wako. Mpaka sasa mara baada ya Simba kumsajili Cesar Lobi Manzoki, je, unataka Simba wamsajili nani tena na eneo gani wafanye usajili? Hebu dondosha maeneo yako hapo eneo la comment. Sasa tukianzia, hii ndiyo baadhi ya orodha ya wachezaji wanne ambapo inasadikika kuna baadhi yao tayari wamekamilisha usajili huku wengine wakiwa katika mazungumzo na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Mchezaji wa kwanza ambaye Simba inavyosemekana kwamba wamekamilisha usajili wake na kwa sasa yupo jijini Dar es Salaam ni Cesar Lobi Manzoki, mshambuliaji kutokea Afrika ya Kati ambaye amefanya mabalaa makubwa na klabu ya soka ya Vipers ya nchini Uganda kabla ya kwenda Dalian Professional ya kule nchini China. Kwa hiyo kwa upande mwingine, mchezaji huyu za ndani kabisa ni kwamba uongozi wa klabu ya soka ya Simba umeweza kumkamilisha usajili wake, na kuanzia sasa tunavyoongea, muda wowote watakwenda kumtambulisha mshambuliaji huyu ambaye pia amewahi kufanya kazi na kocha mpya wa kocha wekundu wa Msimbazi Robertinho katika kikosi cha Vipers. Ukiachana na Cesar Lobi Manzoki, mchezaji mwingine ambaye inasadikika tayari amekamilisha usajili na kikosi cha wekundu wa Msimbazi ni Luis Jose Miquissone Konde Boy, ambapo tunashuhudia kikosi cha wekundu wa Msimbazi sasa tunashuhudia katika eneo la mbele pale wanahitaji winga mwingine, winga mwenye kasi kwa ajili ya kusaidiana na Pape Ousmane Sakho ama wa kusaidiana na Mwamba Lusaka kule eneo la pembeni, kwa sababu Saido Ntibazonkiza atakuwa akikaa katikati. Kwa hiyo za ndani kabisa ni kwamba Miquissone ameweza kumalizana na klabu ya soka ya Simba kwa kile kinachodaiwa. Hii ni mara baada ya kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Vibe, na klabu ya soka ya Al Ahly ya nchini kule Misri. Kwa hiyo Miquissone naye ni swala la muda tu kutambulishwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini Simba wapo katika mazungumzo na kiungo wa nchini Uganda, hapa tukienda kumwongelea Byaruhanga Bobosi kwa ajili ya kwenda kuimarisha eneo la kiungo pale Msimbazi. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunashuhudia Simba kwa sasa eneo la kiungo linatawalwa na viungo wawili tu, yani pacha ya Mzamiru pamoja Na mchezaji Sadio Kanouté. Wakikosekana hao, eneo la kiungo la Simba linaonekana kuwa dhaifu. Kwa hiyo Simba kwa sasa wapo katika mazungumzo na Byaruhanga Bobosi, mambo yakienda sawa naye pia atatambulishwa. Lakini viongozi wa Simba pia wapo nchini Morocco katika klabu ya Berkane, kuna namna gani ambavyo wataweza kumsajili Victorien Adebayor ambaye kwa upande mwingine kwa katika kikosi cha Berkane hapati nafasi ya kucheza. Kwa hiyo Simba mambo yakienda fresh, napo pia wataweza kumnasa Victorien Adebayor. Hiyo ndio orodha ya wachezaji wanne ambao wawili wao tayari wamekamilisha usajili huku wawili wakiwa katika mazungumzo. E bwana, nenda eneo la comment kwa usajili huu. Je, Simba kimataifa unaiona wapi? Nusu fainali ya CAF ama fainali kabisa? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.